Eneo jingine ni mapambano dhidi ya maovu katika jamii. Kila unapopita bado watu wanalalamikia udhalilishaji wa kina mama na watoto. Bado kuna masuala ya madawa ya kulevya. Bado kuna haki za watu kukosekana katika baadhi ya maeneo, hususan eneo la ardhi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba eneo hili la kupambana na maovu katika jamii tutalifanyia kazi ya kutosha. Tutaweka utaratibu mzuri wa kupata malalamiko kutoka kwa wananchi ili yote yaweze kufanyiwa kazi. Tuweke utaratibu bora zaidi wa kupambana na madhila haya katika jamii zetu. Ndugu zangu, katika jamii zetu kuna makundi maalum, hatutoyasahau. Kuna makundi ya walemavu, kuna makundi ya wazee. Tutawawezesha kiuchumi walemavu ili waweze kujikimu na maisha yao. Lakini kama nilivyosema, wazee wanapewa pensheni sasa hivi, lakini tutaangalia utaratibu bora zaidi wa kuweza kuboresha ustawi wa jamii katika jamii zetu. Yote haya tutayafanya tukiweza kukuza uchumi tunaozungumzia. Pato la serikali liwe kubwa zaidi. Kwa maana hiyo, watu wote lazima wawajibike, na mimi sina shaka pato hilo likiwa kubwa zaidi, tutaweza kuwahudumia wazee wetu vizuri zaidi ili waweze kuondokana na matatizo ya kiuchumi yanayowakabili hivi sasa. Sitosahau eneo la michezo na sanaa. Naijua michezo na sanaa sasa hivi sio burudani peke yake, sasa hivi ni ajira. Kwa maana hiyo, lazima tuwawezeshe vijana wetu katika swala zima la michezo. Lazima tuwawezeshe vijana wetu katika swala zima la sanaa. Sanaa ziko nyingi na wote hawa wanapaswa wawezeshwe. Ndugu zangu, leo nimepanga kuyasema haya machache nikitilia mkazo masuala yanayohusu wilaya hii ya Wete. Kwa maana hiyo, tutaendelea kunadi sera za Chama cha Mapinduzi katika maeneo mbalimbali, na sina shaka sote tutakiunga mkono Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika madaraka. Mwisho, naomba nichukue fursa hii sasa kwa heshima na taadhima nikuombeni kura zenu. Asante sana. Tarehe 28 mwezi Oktoba tutapiga kura kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Ombi langu kwenu, tuchague wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi zote. Ndugu zangu, sisi tukisimama kwenye majukwaa tunaeleza kwa nini mtuchague, kwa sababu huwa kwanza tunaanza kueleza tuliyoyatekeleza na vile vile tunaeleza yale yanayokuja. Wenzetu hawafanyi hivyo. Hamuwezi kumchagua mtu ambaye anasimama kwenye jukwaa kazi yake kusema watu, huyu hawezi kutusaidia. Kwa hivyo ninakuombeni tena mtuchague sisi wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa nafasi ya urais wa Zanzibar, Hussein Ali Hassan Mwinyi, mtanichagua? Hebu tunyoshe mikono niione. CCM oye! Namwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mtamchagua? Ninawaombea kura madiwani wetu, wawakilishi wetu na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi, mtawachagua? Asanteni sana kwa kunisikiliza. Yajayo, asanteni sana.